Asalamu alaikum mtazamaji wa Super TV, ujambo na karibu kwenye TV pendwa, TV ambayo inahusiana na mashabiki wa Young Africans, na hapa tupo na mashabiki wa Young Africans tukipata mawili matatu kile ambacho jana kimekwenda kuandikwa kwenye makaratasi, lakini pia leo karatasi zimeenda kuandika karatasi kubwa zaidi. Lakini mimi nilishauri jana, ambapo kama mwalimu yoyote ataingia darasani akiwa anaenda kufundisha, basi kichwa cha habari kiwe na historia ya Young Africans kutinga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ni historia ambayo itaendelea kuishi kwenye mioyo ya watu, ni historia ambayo macho yameshuhudia. Dakika 90 za wanaume 22 uwanja Mkapa na kwa Madiba zimeweza kuamua. Bwana, kwanza wanakufahamu kwa majina gani?
Mimi bwana ni Baba Life, lakini maarufu bwana Midoli ndio najulikana kwa jina hilo. Kwa kweli Bwana Midoli, lakini
Baba Midoli. Una midoli mingi sana ambayo umeiandika Jangwani Jangwani, umeivalisha jezi za Yanga.
yani sana tu sana naye mingi kweli kweli. Na hata nikitembea nao moja nikibeba nikipita nalo hapa, mtu ukiliona akasema ah, huyu bwana kabeba kitu gani? Midoli ya ajabu.
Moja ya sifa wako wa mdoli ambayo umeenda kumwandika jana, umemwandika jina gani?
Na kuna siku nilichukua mdoli nienda nao uwanja wa Taifa. Wakati Simba na Yanga inacheza, nimechukua mdoli wa Simba. Nimefanya vitu vya ajabu ajabu pale.
Angalia kule.
Nasema mdoli wa Simba nimeenda nao uwanja wa Taifa. Kwa sababu siipendi Simba. Siipendi kweli kweli. Kwa hiyo ule mdoli nimeenda nao uwanja wa Taifa. Nilichokifanya kwenye ule mdoli watu walifaidi pale.
Fanya nini kwenye mdoli huu?
Hiyo siwezi kuongea. Siwezi kuongea. Ila nasema hivi, hawa walikuwa na kelele sana. Walikuwa na kelele sana. Zile robo finali zao walikuwa wanafika zile miaka 4 robo finali. Klabu bingwa robo finali. Wametoka kwenye klabu bingwa wamekuja kwenye shirikisho robo finali. Walikuwa na pale wamemaliza. Siko naambia huyo robo finali mnofika iko cha mtoto. Yaani viongozi wasemaji wa klabu wanatamba kufika robo finali. Sasa angalia wanaume sasa.
Lakini jamaa anasema kwamba amekutana na timu dhaifu na ndio maana amefika hapo mlipofika.
Timu dhaifu katika mashindano haya hakuna timu dhaifu. Hakuna timu dhaifu katika mashindano haya. Mtu akishafika katika hatua robo finali mpaka nusu finali, huyo ni mkubwa. Kama kuna timu dhaifu mwaka jana yeye alitoka kwa alikuja kwenye kombe la shirikisho, alifika wapi? Sikatoa kwenye robo hii. Katoa kwenye klabu bingwa akaja kwenye kombe la shirikisho, kaishia kwenye robo finali. Mimi nimeenda mpaka finali mwaka huu na namletea kombe. Kombe linakuja hapa.
Kwa hiyo ajifunze kutoka kwenu.
Wajifunze kutoka kwetu. Yaani hawa kuitwa makolo hajakosea, ni sawa sawa, ni makolo kabisa. Unajua nikwambia kitu kimoja.
Ndio, niambie.
Makolo maana yake ni kuku jike. Makolo maana yake ni kuku jike. Kwa hiyo kama mtu kama muelewi, kama watu hawaelewi, nisikilize ninachokiongea. Makolo maana yake kuku jike.
Kwa nini kukujike ndugu yako?
Yaani lile kuku ambalo limetaga limezeeka, hasa limekuwa zee ndio kolo lile.
Kumbe sio huyu kuku mzima.
Lile ndio kolo.
Ndio.
Kwa hiyo hawa hawajakosea kutoa makolo kweli. Hawa anaweweseka tu. Na bado sasa hivi wanakaa wakiona mshabiki Yanga anapita wananuna. Unamnunia nani? Unamnunia nani? Umelazimisha kupenda Simba? Hujilazimisha kupenda Simba. Watu wanabadilisha bwana, badilisha. Ukiona kuna wewe rudi kwenye la Simba faidi Yanga huko.
Ndio. Kwanza sasa hivi unawaambiaje ambao hizi furaha wazipati, wanashinda ndani wamejifunika shuka?
Watajua wao. Watajua kwa sababu sasa hivi wanaumia tu. Wanaumia kwa sababu ndo wajifunze sasa. Sasa hivi ndugu yangu nakwambia kitu kimoja. Shabiki wa Yanga akitokea kule, shabiki wa Simba anapita pembeni pembeni anajificha. Au vinginevyo ananuna.
Hataki urafiki.
Sasa unanuna nini? Rudi upande wetu faidi na wewe.
Hataki urafiki.
Kuna rafiki cha ndugu yangu wadui. Sasa hivi anaomba eti bora mtoke, jamaa kita kombe tutaishi vipi hapa? Tutapata tabu sana sisi. Na linakuja, kombe linakuja. Kombe linakuja.
Lakini si tayari ashakufunga wewe.
Nani?
Anasema kwamba kukufunga wewe yeye kakamilisha kila kitu.
Babu. Kasota miaka mingapi hapa hajatufunga sisi? Hii juzi tundokea siku hizi akatubahatisha kwanza. Kwanza anaweza kunifunga mimi. Ile akabahatisha miaka mingapi napiga kile piga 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 kapata goli mbili za fluku juzi wanatamba. Ile kanibahatisha tu, ana uwezo ule. Angekomaa hapa ingefanya afu nikutane naye aone.
Kwa kakukimbia.
Kakimbia.
Lakini si mpira unadunda na wewe umemdundia.
Nasema hivi.
Ndio.
Yule hata aombe mechi ya kirafiki hata kesho. Nne zinamhusu sasa hivi kwa mziki huu.
Kwa Yanga hii ya moto.
Kwa Yanga hii nne zinamhusu.
Ndio.
Hana uwezo wa kucheza na Yanga sasa. Yanga baba achana nayo. Yanga tunafaidi bwana sasa hivi.
Ndio.
Yanga tunafaidi sasa hivi, sio masiala.
Jana umeandika historia gani pengine kupitia Super TV mtazamaji ukamwambia kwenye diary yangu niliandika hichi na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki mpaka hapo ulipofikia?
Hichi ambacho Young Africans kakifanya ndio mara ya kwanza unakiona.
Yaani mimi historia yangu niliyoandika mimi kwa sababu gani? Mimi kila siku nilikuwa naambiaga bwana. Nyinyi mnatamba, oh sisi enzi yetu tumefika finali. Wewe wakati nafika finali, wewe sasa hivi una miaka 20. Uliona? Si unahadisiwa tu. Sasa hivi unashuhudia mwenyewe watu wanaingia finali. Unaona kwa macho yako. Yaani jana nimechukua jukuu zangu, nimekaa nao watoto wangu, tunafurahi. Kwa hiyo hata wao wanakuja kusimulia wenzao, bwana mimi wakati Yanga nafika finali nimeona. Sasa wewe unahadisiwa tu ukoloni huko asilimia kabisa 30 imepita. Unatamba eti nimefika finali. Wewe umeona?
Si wanasema historia ipo kwa sababu ya kuandikwa na kuangalia.
Sorry kitu gani babu? Hakuna kitu. Faida ambayo unashuhudia sasa hivi. Sasa ulikuwa na mashamba ile unaambia mwanangu kipindi hicho. Mwanangu mwana alipewa shamba kwa la kwangu akatoa umeuza una. Unakupa hata makofi nakupiga kama babangu. Ni ujinga unaongea upumbavu.
Ndio.
Mimi ninacho sasa hivi ndo sasa hivi ninacho najivunia.
Hata medali hamna. Hiyo miaka 74 hiyo hata medali hamna.
Mimi sasa hivi ninacho. Hao wanadanganyana kwa hapa fulani mashabiki wao wa Simba. Wakiona anabana wanaambia mashabiki wake, na sisi kipindi tumefika finali. Lini? Wewe umeona?
Masudi ya Diola.
Kwanza sio kombe hili, hili kombe la wanaume, yeye asingeweza. Hili kombe la wanaume.
Yeye asingeweza.
Ongeza wapi?
Si wanakufa kiume.
Ndio wanapoishia huko sasa hivi. Na kufa kiume. Mwaka jana kaenda kutoka penalti hiyo na kufa kiume kufa kiume maana yake nini?
Si ndio hivyo, mtu kapambana afu
Kufa kufa.
Hakuna kufa kiume, ukifa umekufa. Wajifunze kwetu. Mpira unachezwa hivi, mpira sio kelele. Mpira unachezwa kwa kelele, mpira unachezwa hivi. Sasa tunaletea kombe. Hey.
bwana, kumbe kuna namna ambavyo inatakiwa wajifunze kutokea kwenu nyie.
Yaani sana sana.
Lakini wanakataa bado.
Yaani wale watateseka sana, watafukuzana pale. Kwa sababu kipindi kile walikuwa ni hamasa yenyewe. Eh bwana, tuna wachezaji pale bwana. Pale kuna Sakho. Sakho. Mimi watu nilikuwa naambia Sakho sio mchezaji. Sakho leo sio mchezaji. Sakho anacheza mpira majukwaa. Mpira wa kazi, mpira unaona watu wanaume wanaona tunataka kitu, kitu kinapatikana kweli.
Yaani umeona unaweza kuzungumzia ubora wa Fiston Kalala Mayele.
Ah la la la, lile jini babu. Hivi yule kwanza mtu kweli? Yule sio mtu. Mimi nasema macho anatuongopea sio binadamu yule. Macho atudanganya yule sio mtu, yule shetani.
Nani huyo?
Mayele? Ah, hakuna mtu kama zaidi pale. Ile shida. Hatotokea nchi mtu kama yule, hatotokea, hatotokea. Mimi naongea. Ile hatari, shida ile. Ile shida babu. Mnacheza mpira kama mdako. Yaani mpira mnacheza watu hamueleweki. Mnashangilia watu kitu gani? Mtu anachukua watu, anapiga ngoma pia anaambia tuondoke kama unaweza. Anapiga kamba hapo hapo. Hiyo mwanaume, sio masiala.
Atatokea.
Hatotokea nchi babu. Hatotokea mchezaji kama yule.
Kwa hiyo
Sasa leo hii huyo alikuwa anamsifia Sakho, anakuambia ah bwana bwana aondoke. Yuko mnamuona mtu mko mnashangilia akachukua kiatu cha zabu sasa mtu anachukua mfungaji bora sasa. Sasa tutaangalia kati ya kiatu cha zabu na mfungaji bora afu na kombe linakuja.
kipi cha maana?
Ndio watajua wao sasa. Wajifunze kwetu.
Majukumu mmewaachia wao.
Sana. Sasa wao sasa ndio wajifunze kutoka kwetu sasa.
Kwa hiyo nawashauri wasajili waweze kushindana na nyie ama wafanyeje?
Ile kwanza hata kusema wale kwanza mchezaji kupana ile mizee kwanza ile pale apunguze mchezaji mizee iondoke.
Hawana hela.
Pale kuna mababu. Wale mtu kama Onyango, kazi kama Mayele apige mpira kwa tuondoke anaweza Onyango. Anaweza.
Lakini ana maintain kuna mechi za dabi.
Yaani hata ndio maana nakwambiaje ile mizee kate yote. Alafu kwanza pesa yenyewe hawana wale. Wewe mfadhili wa timu. Timu ipo katika kipindi kizuri kigumu uonekani. Timu imeingia tu makundi wajitokeza. Jamani wana Simba hivi na hivi nini? Yaani anajua sasa mzigo unaingia anapata hela. Sasa mfadhili huyo.
Si wanasema hamna bosi muhindi ndio walivyozungumza.
Iye Mwindi mkwele bwana, Mwindi anakuwaga yule bwana. Mwindi gani? Yule sio Mwindi bwana, yule mkwele.
Bwana wewe umejua wapi kabila lake?
Mwindi sio yule bwana, Mwindi yule mkwele achalize tu na Mwindi anakuwa vile rafiki yangu. Hamna Mwindi pale, Mwindi hana hela yule kashafilisika sasa hivi. Miaka 100 anaishi robo hela zinakwisha tu. Miaka 100 anaishi robo, mimi napata hasara. Toka! Unaona timu haikufa timu gani?
Hela yenyewe ya familia.
Wala robo final, ambaye robo final hiyo sio hatua mnofikia huo ujinga, mnashangilia ujinga hapo. Ah, robo Mwindi anakuja sababu. Ala, mzee anapata hasara, mimi natoa gharama kubwa nanunua wachezaji nini na achia hilo timu alikusaidia na kufilisi. Sasa keshaona sasa hivi. Nataka mpigo moja finali ndio inakuja.
Huyo GCM.
Sasa anaona wivu sasa, bwana hata ningeenda Yanga bora. Yaani pa anajuta bwana hata ningekuja kuichukua Yanga.
Bana, GCM nguo anayovaa shati tu. Ni kama unamchukua mchezaji wa timu pinzani unamleta pale misimu mitatu. Watafika kweli? Yaani ile shati tu ni jezi ya mtu ambaye ni shati, ni ile pesa ambayo anasajiliwa mtu. Au wengine watatoboa kweli?
Atuboe wapi? Hakuna, yaani hakuna. Babu, kwanza ogopa mtu Mwarabu, Mwarabu ana pesa babu. Alafu pesa kwanza Mwarabu ana roho mbaya. Kwanza Mwarabu akubali kushindwa.
Ndio.
Hata pale kuna engineer Hersi, unajua ana siasa Somali Somali. Na wote ndo magaidi ndio wote wana roho mbaya. Kwa hiyo huku jamaa garibu ile Mwarabu, huku kuna Msomali. Wale wanakuua kweli, hawafai.
Kwanza akachukua hata lapigiwa.
Wale wanakuua kabisa na roho mbaya. Kwanza wewe ukitaka kujua kipindi kile wametupula Morrison. Ka injinia kawaangalia amemchukua Morrison hawa. Katazama, akasema tulieni. Morrison sio kauli sasa hivi. Alipokuja kutengeneza timu kwa saa kila kiingia mtu anapiga kidude tu. Bwana gombana piga kidude. Juzi wamekuja kutupasha vigoli viwili hivi wanashangilia. Hiyo sisi tunafanya kama boya, tufungeni tunaenda finali sisi.
Ndio.
Tushaingia finali sasa hivi. Sasa wao wako mtaani huko sasa hivi wanakuna nazi kwa. Hawana jipya.
Vipi habari ya Singida huku? Mnarudi kupambana na Singida au mnamwachia tu na yeye kidogo?
Ah, ile kwanza Singida ndugu zetu sisi. Wao sisi Singida sisi wanetu. Pale inatokea wote sawa tu wametufunga sawa, wameenda finali, tumefunga sisi. Wao si wanetu, si wao hatuna shida nao sisi.
Wale mnawasamee tu.
Ila kama ingepita Kinyago huyu tulikuwa tunataka sisi huyu ili kolo ingepita huyu. Mimi ningemuua Singida, singemwangalia usoni ili nikakutana naye kwa nimtandike. Tatizo kanikimbia sasa. Ile kolo lingeenda finali. Jamani, mimi kabi yangu ni Mluguru, naongea kwa Waluguru wote. Jamani, kolo ni kuku jike, Kiluguru, kolo kuku jike.
Aya.
Lilozeka.
Lilozeeka.
Bwana, ngoja kwa taarifa nilizopata sasa hivi kwamba ili upate kilo moja lazima uwe na robo ngapi?
Asante sana ndugu.
4. Hiyo ndo fainali yao.
Kwa wamechukua.
Wamechukua. Hiyo ndo fainali yao. Robo 4 ndo kilo moja. Fainali hiyo wameingia.
Mzee wangu.
Bwana umesikia hilo swali anauliza? Maana huyo kolo unajua anauliza huyo. Huyo kolo huyo. Sasa timu gani wao wamekwenda kucheza mechi fulani kombe gani kombe wameenda kushinda goli 2 wamekuja kuchukua goli 3 hapa nyumbani. Yanga kashafanya hivyo. Hawa makolo hao. Wameenda wameshinda mtu goli 2 kule. Tena si timu ya kidhaifu kwa kuchukua goli 3 hapa nyumbani. Hii kombe za Yanga ingekuwa kaingia Simba ingetoka tu. Kwa sababu huyo anamsema yeye tucheza na Uganda kaenda kumtoa nani? Piramidi. Na alikuwa sababu na Piramidi hatari katoka na huyu. Wamekuja hapa tuwatia goli 2, anataka kuchukua goli 4 kwa Yanga tumepiga.
Nyumbani na ugenini.
Kwa hiyo hawa hawana chochote. Yeye akisha robo anatoka na kwamba robo kitu gani? Timu TP Mazembe ana story. Maana anakwambia sisi tukutana sina story. TP Mazembe ana story, hajachukua hata kombe yule. Umeona bwana? Yule Piramidi naye. Maana Piramidi ni mtu mkubwa juu na vile.
Katoka juzi
Ana story. Huyu sasa anacheza naye finali huyu. Monasiri huyu.
USM Alger.
Yeye semaje? Anacheza naye finali. Yeye naye ana story vile vile.
Kwa unakung'uta tu.
Ah, atajua wao wenyewe. Maana hapo ndio chobakia sasa wanaona wivu tukakutana timu gani? Mimi haijalishi tunataka kukutana timu kutoka Vigwaza mimi naleta kombe. Ile mtajua nyinyi. Hata timu kutoka Vigwaza mimi naleta kombe. Na naye kutana na timu ya Vigwaza fulete kombe nchi hii.
Bwana asante. Bwana, hao ni wazee wako, tumepiga nao story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kimeenda kuandikwa. Unasikia mzee akiondoka na akizungumzia Yanga yake kwa ufasaha zaidi. Historia ambayo kaiandika ni pengine ambayo itakwenda kuandika hiyo, anaenda kijiweni pale kuhakikisha kwamba anazidi kuhakikisha historia inazidi kuwa kubwa kwa upande wake. Anaenda kuwapa historia watu ambao Watanzania kwa muda mrefu haitakuwepo. Mtazamaji wa Super TV, ni Super TV nimesogezea Yanga yako, na hapa tumekuja mpaka huku ni mbali, lakini tumekuja kuangalia mashabiki wa Young Africans wao wana wapi ya kuzungumza. Walikuwa nami wakati wote Juma maarufu Super Sub Seka, Super TV, TV pekee ambayo inazungumza na mashabiki wa Young Africans. Kwa nini usipende? Ukiniona mimi ama ukiiona maiki hii, we niite tu uje uzungumzie Yanga yako. Una fursa kwa sasa hivi kwa hichi ambacho mmekipata. Kama una historia ya Yanga niite popote utakaponiona, ama nipigie simu, ama subscribe, ingia pale, andika comment yako chini na sisi tutafika kwenda kuzungumza na wewe kuhusiana na Yanga yako.